Bwana, hii ni kubwa kuliko, na hii ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana sasa hivi kipande cha South Africa pale, lakini haijaishia hapo tu, imefika mpaka hapa 255 kwa sababu mhusika anayehusishwa na hili jambo bwana anapatikana kipande cha hapa 255, na hapa ndipo asili yake ilipo, na hapa ndipo naweza nikasema territory zake zilipo kwa namna moja nyingine, kwamba akiwepo South Africa basi mambo yakiboom kwa kiasi kikubwa sana, basi lazima aweze kutua hapa 255 na kuendeleza mpira wake ambao alikuwa anaufanya kwa namna moja nyingine, au harakati zake ambazo alikuwa anazifanya kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz ambaye of course ladha zake hazisomi kwamba yuko kipande cha hapa 255, yuko kipande cha South Africa kule akiendelea na moja kati ya project yake ambayo yuko nayo ya kimuziki, lakini pia akiendelea kupata ile peace of mind inaweza nikasema, kwa sababu mara nyingi amekuwa akifanya kazi na overworking ile sometimes inahitajika kuweza kupata exposure ya kuweza kupumzika, kuweza kupata ile exposure ya akili, kuweza kuflex, kujua kwamba namna gani ambavyo unaweza ukaattack ndoto zako zingine ambazo uko nazo. Na especially tunakumbuka kwamba zimepita siku kama 6 hivi kwenye usiku haujui, bwana Diamond Platnumz anaweza kuzua kubwa baada ya kuweza kuanika moja kati ya ndoto yake kubwa sana hapa duniani, na hii ndoto of course ndio ambayo imezua gumzo kweli kweli kwa kipande cha 255 na kujikuta idadi kubwa watu imeweza kushangazwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu age yake ni miaka 35, lakini kitu ambacho ameweza kukidream basi ni kikubwa sana, japokuwa bwana bado ana uwezo wa kuweza kufikia hiyo level na kuweza kudai kwamba ndoto yake bwana iko hivi. Amedai kwamba anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani. Nikizungumzia tajiri namba moja, basi ni tajiri namba moja kweli kweli duniani, yaani mtu ambaye atakuwa anawakilisha 255 kwa kuwa tajiri namba moja duniani. Hiyo ni moja ya ndoto yake kubwa sana ambayo yuko nayo kwa kiasi kikubwa sana. So hii pia inazidi, ili iweze kutimia, inahitaji mipango ambayo ni thabiti na ubongo ambao umeweza kutulia kwa asilimia kubwa sana, uweze kufikiria namna kuweza kuwekeza, uweze kufikiria namna kuweza kutengeneza opportunity ambazo hizi zitaweza kuzalisha pia fedha nyingi sana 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 na kutengeneza mazingira bora pia kwa watu ambao wanakuwa wanakuzunguka, lakini pia kuweza kujikuta kwamba mwenyewe unakuwa unaishi katika na mazingira ambayo yanakuwa ni peaceful kweli kweli. So kuna issue ambayo imeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii ambayo hii ikiwa inamhusu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, lakini na kitu ambacho ameweza kukifanya huyu mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady bwana amekuwepo katika ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz kwa sababu alifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kipindi cha way back, lakini baada ya hapo pia, baada ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kipindi cha way back, alifanikiwa pia kuweza kupata, naweza nikasema, watoto ambao hawa bwana ni zawadi kubwa ambayo aliweza kumwachia Diamond Platnumz ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia hata kwa Zari the Boss Lady, na kuzidi kuongoza kwa asilimia kubwa sana kuweza kujikuta kwamba inabidi waongeze ile level ya kuhustle, kuendelea kupiga mpunga mwingi sana kila siku ili watoto wao wazidi kuishi katika namna ambayo inakuwa ni positive sana, na namna ambayo of course huenda ikazidi kuwafanya pia kujikuta kwamba anaendelea kuishi maisha ambayo ni mazuri kweli kweli. So right now rada zake Diamond Platnumz hazisomi kwamba yuko hapa 255, yuko kipande cha South Africa kule ambako huko ndiko pia anapatikana huyu mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Nakumbuka kwamba tumeona baadhi ya pictures ambazo na videos ambazo Diamond Platnumz yuko na watoto wake wawili ambao ni Tiffah na Nillan, akiwapeleka kwenye moja kati ya mjengo wake ambao anaumiliki, na hiyo ikamaanisha kwamba anataka kuwaonesha baadhi ya vitu ambavyo anavimiliki kwa kiasi kikubwa sana, imradi na watoto waendelee kujua baadhi ya hivyo vitu, in case kama chochote kinaweza happen, basi iwe ni easier kwa wao pia kuweza kujua vitu kama hivi ambavyo naweza nikasema baba yao amekuwa akivipambania kwa kipindi cha muda mrefu kuweza kuhakikisha wao pia wanakuwa wanaishi katika mazingira ambayo ni bora sana. Lakini huyu Zari the Boss Lady kuna jipya ambalo ameweza kulireveal, na hili limeweza kuzua utata sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu wengi bwana hawaku expect kwamba Diamond Platnumz anaweza kafanya kitu kama hichi ambacho ameweza kukizungumza Zari the Boss Lady katika upande wake wa Snapchat, ambako huku bwana, huu ni mtandao ambao amekuwa akishare maisha yake kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kureveal vitu vingi sana ambavyo atakuwa anavifanya within a day, yani katika ile siku husika. Tumekuwa tukiona akiweka sana, kwa sababu kila mtandao bwana unakuwa na approach yake. Mtandao kama Instagram ni mtandao ambao uko official sana na wasanii wengi wanakuwa wanautumia katika namna fulani ya kufanyia kazi na vitu kama hivyo, lakini At the end of the day bwana, tunakuwa naona michongo yao inazidi kunyooka kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa hichi alichokifanya Zari the Boss Lady ni kitu ambacho kimeenda viral sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imepata attention kubwa sana na kwenda viral kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana ni kama vile imeweza kushangazwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady kwa kuweka wazi mchongo huu ambao of course umeweza kumwanika kweli kweli Diamond Platnumz na kuweza kumchoresha katika level ya hali ya juu. Kumbuka kwamba huku 255 amemwacha mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa akionekana kwamba ana maombi makubwa kwa Diamond Platnumz kuweza kupata watoto, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na amekuwa akipigania kwa asilimia kubwa sana penzi lake lisiweze kuharibika kwa namna moja nyingine kati yake yeye na Diamond Platnumz. So pindi ambapo anakuwa anapata quarrels au anapata scenario kama hizi kwamba Diamond Platnumz yuko kuna vitu ambavyo anavifanya huko South Africa ambavyo of course vinaonekana kama vile havipo sawa kwa namna moja nyingine. Hii moja kati ya issue ambayo of course inakuwa inamkata sana na kumtengenezea mazingira ambayo yanakuwepo ni afya kubwa naweza nikasema, au ya uoga ambao ni wa level ya hali ya juu, kwa sababu idadi kubwa watu bwana ni kama vile inakuwa inabaki kuweza kukuangalia wewe katika namna fulani ambayo inakuwepo sio, na especially Diamond Platnumz ni superstar mkubwa sana na anazidi kuelevate kila siku, lakini kwa hichi alichokifanya Mange Kimambi ni kama vile ameamua kuweza kuchafua ile image ya Diamond Platnumz kwa ambayo ameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kuhakikisha mitikasi yake inakuwa inakaa vizuri sana, kwa sababu brand yake pia ndio ambayo inasababisha fedha nyingi. Ameweza kuanika wazi bwana kwamba ujio wa Diamond Platnumz pale South Africa basi umempa opportunity ya yeye kuendelea kumfanyia mambo haya mazito ambayo yanaweza kumfanya pia asiweze kurudi kipande cha TZ. That's why Diamond Platnumz akadai kwamba anahitaji muda mwingi sana akiwepo pale South Africa kukamilisha baadhi ya michongo yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.